Mheshimiwa Rais, niko hapa. Adolf Mkenda, Mheshimiwa Rais.
Haya haya, basi kwa pamoja nawashukuru kwa jambo mlilolifanya. Nashukuru sana uongozi wa shule, mwalimu mkuu na uongozi wa shule na watumishi wote na wafanyakazi wa shule.
Tunashukuru sana Mheshimiwa Rais.
Na washukuru wanafunzi. Shukrani
Ndio mheshimiwa.
pia ziende kwa ndugu yetu Mwijaku kwa kuipamba shughuli. Shukrani kwako Waziri wa Elimu kwa kutoka ofisini kushiriki kwenye shughuli hiyo.
Asante sana Mheshimiwa Rais. Asante sana Mheshimiwa Rais.
Nataka nishukuru pia mwanangu Emmanuel Mzena aliyosoma
Ndio.
Emmanuel Mzena.
risala.
Emmanuel.
Emmanuel.
Emmanuel mchumi wetu wa baadaye.
Ndio.
Na washukuru pia NMB ambao naona fulana zimetolewa na NMB hapo.
Nashukuru sana mama.
Ni washukuru wote waliochangia hiyo shughuli kuwa hivyo. Shukrani kubwa sana ziende kwa TBC.
Nashukuru sana wako hapa.
TBC leo siku nzima wameitoa kwa ajili hiyo. Kwa hiyo nawashukuru sana wote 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 kwa moyo wa upendo.
Ndio. Tunashukuru sana.
Nawashukuru sana.
Asante sana Mheshimiwa Rais.
Tunashukuru sana mama.
Asante mwalimu, nimesikia changamoto ulizozisema na nimemsikia Mheshimiwa Waziri wa Elimu amezibeba vizuri sana.
Ndio. Ndio mheshimiwa. Ndio mheshimiwa Rais.
Kwa hiyo nitasubiri aniwasilishie, alafu mimi pamoja naye tutaamua ipi wanabeba wizara, ipi naibeba mimi kama rais, ili tuondoshe hizo changamoto hapo shuleni
Ndio mheshimiwa Rais. Ndio mheshimiwa Rais, nashukuru sana.
na watoto wetu wapate kusoma vizuri zaidi na wawe na huduma nzuri zaidi.
Ndio mheshimiwa. Nashukuru sana mheshimiwa Rais.
Baada ya kusema hayo, nawashukuru sana na waomba muendelee vyema na shughuli yenu na Mungu awasimamie.
Asante. Kuna mwandishi wa TBC hapa mheshimiwa Rais anataka kuongea na kidogo.
Asante.
Haya haya haya, aingie.
Huyo.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, happy birthday.
Happy birthday, happy birthday. Nashukuru sana.
Mimi naitwa Shamimu Mlacha, ni mtangazaji wa TBC.
Shamimu, ndio ndio ndio.
Kabla haujaondoka, tukaona tuzungumze nawe jambo kuhusiana na swala hili la elimu. Tunafahamu leo unaadhimisha miaka 62 tangu kuzaliwa kwako. Tukisalia hapo hapo katika sekta ya elimu ambayo tunaamini tangu umeingia madarakani umeibeba mgongoni.
Ndio ndio.
Tumeshuhudia mafanikio mbalimbali katika sekta ya elimu ikiwemo kuboresha miundombinu.
Ndio ndio.
Huenda Watanzania pamoja na wanafunzi wa shule ya Benjamin wangependa kufahamu pia baada ya madarasa pengine nini sasa kinafuata, Mheshimiwa Rais?
Ndio. Kwa ujumla mambo ndani ya sekta ya elimu ni mengi mno. Kuna ujenzi wa miundombinu, kuna kutoa vifaa vya kusomeshea, kuna kujenga mazingira ya usomeshaji kwa ujumla. Lakini baada ya kujenga madarasa na kuyawekea furniture, kinachofuata ni kuongeza ajira ya walimu.
Ndio.
Tutaongeza ajira ya walimu kama walimu 6,000 karibu 7,000 hivi, tutaongeza na kuwasambaza ili waendane na ujengaji wa madarasa na kiwango cha wanafunzi walioingia sekondari. Lakini tunajua pia kwamba changamoto iko kwenye shule ya msingi. Tulianza kuweka katika fedha hizi za Uviko, tumewekeza vizuri sana kwenye shule shirikishi, lakini mnajua pia kwamba tuna fedha ya tozo ambayo tunaikusanya kila mwezi na tunaendelea kujenga madarasa katika ngazi ya msingi. Kule katika ngazi ya elimu ya msingi bado kuna uhitaji mkubwa wa madarasa pamoja na fanicha zake. Kwa hiyo kazi ndani ya sekta ya elimu ni kubwa, nasi tutaendelea kuifanya pamoja na Wizara ya Elimu, waziri hapo, lakini pamoja na TAMISEMI, wote kwa pamoja tukishirikiana.
Na
Ndio.
Mheshimiwa Rais, kabla pia ya kuondoka, baada ya Fanya umati uliokusanyika hapa kufurahi baada ya kueleza kwamba walimu sasa ndio wanafuata. Wapo pia wanafunzi ambao huenda kwao ikawa historia hii leo wakati unatimiza miaka 62, walau kuzungumza na wewe na kukueleza kile ambacho huenda wanatamani.
Ndio, ndio,
Emmanuel yuko hapa na ni moja kati ya ambao umemtaja, huenda naye akatamani kuzungumza na wewe.
ndio, ndio,
Emmanuel, Mheshimiwa Rais anakusikiliza, zungumza naye.
Sawa sawa.
Sijui nisemeje. Kwanza
Nashukuru Emmanuel, nashukuru. Jambo, niambiwa wewe ni mchumi.
Mchumi Emmanuel, Rais anataka kukusikia. Najua umejawa na furaha, lakini zungumza na Mheshimiwa Rais, huenda unalo natamani kumwambia katika tasnia yako hii ya uchumi. Emmanuel.
Emmanuel,
Kama nina inawezekana na naomba siku nije Ikulu tuongee vizuri mimi na wewe.
ongea mwanangu,
Mheshimiwa Rais,
Ndiyo, ndio.
Emmanuel ombi lake lilikuwa ni kuomba siku panapo majaliwa aweze kukutana nawe, ikiwezekana iwe Ikulu. Ndilo ombi lake Emmanuel.
Mwambie Emmanuel nikiwa Dar es Salaam nitakuja kutembelea shule ya Benjamin William.
Piga kelele! Leo tuko na waziri, kesho tuko na mama.
Mwambie namshukuru sana, namshukuru sana. Amalize shule msome.
Mheshimiwa Rais, tukushukuru sana kwa muda wako.